Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Kenny kutoka Vyakula na Tiba. Kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu katika vipindi vyetu vya afya, kwa siku leo nitapenda nifundishe au nieleze mmea mmoja ambao ni maarufu sana unaofahamika kama aloe vera. Kuna karibia species au kuna aina kama 200 za aloe vera. Kwa siku leo nitapenda nizungumzie aloe vera ambayo haina ukali, ina majani mapana kiasi na sio nyembamba sana. Ni aloe vera ambayo ni sio maarufu sana, lakini inafanya kazi vizuri sana na inasaidia katika matibabu ya binadamu. Kwa siku leo nitapenda nizungumzie matibabu ya binadamu ikiwa namaanisha afya ya mwanamke kama ilivyo kawaida, lakini nitajaribu kuelezea ni namna gani unaweza kuitengeneza, ni namna gani unaweza kuiandaa vizuri ikatumika katika tiba. Nitapenda kuelezea aloe vera kwa namna moja tu katika matumizi ya afya ya mwanamke, especially katika uzazi, kwa sababu wanawake wengi wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi na wakati mwingine wakiwa wanakaa na tiba nyumbani pasipo kufahamu. Nitapenda kuelezea katika upande wa hedhi. Kama tunavyofahamu, ini ni kiungo muhimu sana katika uzazi. Unapozungumzia ini au unazungumzia liver, inasaidia sana katika menstruation cycle ya mwanamke, ikiwa namaanisha katika mfumo mzima wa hedhi, au inasaidia au kuchangia katika utokaji wa hedhi. Lakini ini ndio kiungo ambacho kinasaidia utengenezwaji wa baadhi ya homoni katika mwili wa binadamu. Ikitokea ini likafeli au likashindwa kufanya kazi vizuri, tunachotegemea kuwa mwanamke pia hawezi akazalisha homoni ipasavyo. Mwanamke pia itampelekea kuchoka na wakati mwingine kuwa na sumu nyingi katika mwili. Kwa hiyo kazi mojawapo ya aloe vera ni kwenda kusafisha na kuifanya ini lako kuwa safi. Lakini unawezaje kuitumia aloe vera katika kusafisha ini? Aloe vera kama aloe vera haitumiki yote katika tiba. Aloe vera kinachotumika ni ile gel au ile juisi yake ya ndani ambayo ni nyeupe. Unachokifanya, unaikwangua ile aloe vera ndani, unatoa ule ute laini, unauchuja, ndio unaotumika kama tiba. Lakini pia kitaalamu, aloe vera sana kwa mwanamke ambaye anapata hedhi nyingi na inatoka na mabonge mabonge mengi sana ya damu, ambapo mtu ataitumia aloe vera hiyo katika kunywa, na nitakuonesha kipimo gani ambacho anatakiwa akitumie katika kuinywa. Lakini pia aloe vera imekuwa ikisaidia sana katika mfumo wa afya ya mwanamke. Inaenda kukilainisha na kukifanya kizazi kiwe tonic, kizazi kuwa laini, ili kiweze kupitisha vitu vingi kama mbegu za mwanaume iweze kupita vizuri. Lakini pia kwa mwanamke anayesumbuliwa na maumivu makali ya tumbo, ambapo Kiswahili wanaita chango la uzazi. Kama tulivyoongea, aloe vera ni mmea maarufu na mmea unaotumika sana katika tiba ya mwanamke. Aloe vera imekuwa ikisaidia sana kwa wanawake wengi ambao wana tatizo la kutopata ujauzito. Unafanyaje ili uweze kujisaidia katika kujitibia na hili swala? Kwanza nitaelezea aloe vera ina vitamin B, ina C, ina E. Hivi ndio vitamini kuu vinavyopatikana katika aloe vera. Lakini aloe vera kinachosaidia ni ile gel. Ile gel au ule ute wa ndani unaopatikana kwenye aloe vera. Aloe vera imekuwa ni tiba nzuri sana kwa mtu ambaye tunasema kizazi chake kimekuwa inflamed, kizazi chake kimetanuka, au kizazi chake kwa Kiswahili fasaha wengine wanasema kizazi kiko mbali, au wengine wanaweza kusema kizazi kimeinama au kimebendi au kimepinda. Aloe vera inasaidia. Aloe vera ni tonic na inasaidia kunyosha na kufanya kizazi kirudi katika hali yake ya kawaida. Ufanye nini sasa ili uweze kujitibia vizuri? Chukua aloe vera yako, unaiosha vizuri. Ukishaiosha vizuri aloe vera yako, unaikata katikati, unatafuta kisu au kijiko, unaikwangua ile aloe vera au lile ganda la nje ili kupata ule ute wa ndani. Unachokifanya, unachukua aloe vera yako, unapima ule ute wake, ambapo unatumia mili 120 asubuhi kabla bila kitu chochote na mili 120 jioni. Unaitumia mpaka pale utakapoona tatizo lako limekaa sawa. Usiache kuendelea kusubscribe kupitia chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kama Vyakula na Tiba. Instagram pia kuna masomo mengi tunayofundisha, tunafahamika kama Vyakula na Tiba.
Facebook tunafahamika kama Vyakula na Tiba, lakini pia unaweza kutupata WhatsApp kupitia namba zetu ambazo ni 0758074825. Karibu sana. Asante. Naitwa Dr. Kenny kutoka Vyakula na Tiba. Chao. Mpaka wakati mwingine.